Imeelezwa kuwa kuwepo kwa ardhi iliyopimwa itasaidia kutatua migogoro iliyopo sasa, kama sio kupunguza, na wananchi wataheshimiana na kutumia vizuri ardhi hiyo kwa faida yao na taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu Angela Matayo ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Ardhi ni rasilimali muhimu katika shughuli za kiuchumi na inaongoza kwa kuwa na migogoro mingi nchini. Ardhi ya Tanzania kwa kiasi kikubwa haijapimwa, jambo linalosababisha migogoro na kuibuka kwa mapigano ambayo wakati mwingine husababisha vifo. Wakulima na wafugaji katika maeneo tofauti nchini wamekuwa kwenye migogoro ya ardhi, kila upande ukiushutumu mwenzake kwamba ndiye mwanzilishi wa mgogoro kwa kuingilia kwenye eneo la mwenzake. Ukweli ni kwamba migogoro ya ardhi inasababishwa na tatizo la ukosefu wa mpangilio kwa matumizi bora ya ardhi pamoja na upimaji wake. Zipo taasisi binafsi zinazofanya kazi ya upimaji ardhi, lakini kwa hali ya kawaida imekuwa ni gharama kubwa kwa mwananchi wa kawaida kumudu kupima eneo lake, na hiyo imesababisha wengi wa wananchi kumiliki ardhi isiyopimwa. Serikali pamoja na kuwa na vyombo na wizara inayoshughulika na masuala yote ya ardhi, lakini bado haijaweza kukidhi kiu ya wananchi ya kuwapimia ardhi yao, na wakati mwingine urasimu uliokuwepo ndani ya mfumo wa wizara husika ya ardhi umekuwa kichocheo cha matatizo ya ardhi nchini. Hivyo kutokuwepo na mpangilio wa matumizi bora ya ardhi na ardhi nyingi kutopimwa kumesababisha migogoro ya ardhi kutoisha, na kwamba njia pekee ya kuondoa au kumaliza kero hiyo ni kupima ardhi. Mlimani TV inakutana na Mwalimu Paul Josephat kutoka taasisi za taaluma za maendeleo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye amefanya tafiti mbalimbali kuhusu migogoro ya ardhi na suala la mipango miji katika maeneo mbalimbali nchini, na hapa anasema.
Usimamizi wa hizo ardhi, rasilimali ya ardhi, anayepewa lengo la kusimamia ardhi au aliyepewa dhamana ya kusimamia hawawajibiki ipasavyo. Kwa hiyo mtu anakuja kuuza eneo zaidi ya mara mbili. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo inasababisha watu wafanyeje, waje wafanye vitendo kama hivyo vya kuuana au kuvunjiana majumba na kadhalika. Kwa hiyo mimi mtu amenunua eneo afu likaja likauzwa kwa mtu mwingine bila ridhaa yake, hajaliendeleza kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu mwenye halali akija lazima atakuja na ghadhabu au na nini, inasababisha vitu kama hivyo, kwa sababu yule aliyepewa kusimamia hakusimamia vizuri sheria inavyotakiwa. Lakini zikisimamia vizuri toka mwanzo, hayo masuala hayatakuwepo. Hiyo naamini kwamba usimamizi ukiimarishwa kuanzia kule kwenye serikali za mitaa kule chini, itasaidia sana kupunguza hii migogoro.
Ikiwa ardhi itapimwa, ni wazi kwamba migogoro iliyopo sasa itaondoka kama sio kupungua, na wananchi wataheshimiana na kuitumia vizuri ardhi hiyo kwa faida yao na ya taifa. Jambo la msingi kwa serikali ni kuhakikisha kupitia wataalamu wake wa ardhi wanafanya jitihada kupima ardhi yote ili kuipangia matumizi bora na kuondoa migogoro ya ardhi iliyopo hivi sasa. Malalamiko mengi ni kwa viongozi wanaopatia wawekezaji ardhi bila ridhaa ya wanavijiji au wamiliki. Hii ni kutokana na ukweli kwamba viongozi wa vijiji ndio wanaokuwa chanzo cha migogoro kutokana na kuwapatia wawekezaji ardhi bila kuwashirikisha wananchi, hali ambayo husababisha chuki dhidi ya serikali yao.
Huyu tukiangalia mwekezaji mkubwa anapokuja, anakuja anachukua, anahitaji maeneo makubwa. Katika maeneo makubwa ni kwamba kuna watu wanaishi pale. Sasa wale watu utabidi waondoe ili upate lile eneo kubwa sehemu moja mwekezaji analotaka, anahitaji hekta 1000 na kadhalika. Pale katika hekta 1000 kulikuwa na wakazi zaidi ya, hata inaweza ikawa zaidi ya 500. Je, hao 500 unawachukua unawapeleka wapi? Umewashirikisha toka mwanzo kwamba tunataka hapa aje awe mwekezaji. Kwa hiyo unakuta unafikia tu maamuzi, unakuja unafika hapa ili eneo anatakiwa akae mwekezaji, nyie ondokeni muende sehemu nyingine. Mnawapa fidia, mnasema mnawapa fidia. Fidia ya ardhi unayompa hailingani na lile eneo alilokuwa anaishi. Na swala sio mtu tu kumtoa kumpeleka sehemu. Je, unapompeleka katika ile sehemu mpya inaweza kumsaidia katika kuishi? Alikuwa analima, alikuwa anafuga, umemnyang'anya hekta zake 200. Je, atapeleka wapi wale mifugo aliyokuwa nao? Zaidi ya kwamba kwenda kuingilia katika mashamba labda ya wakulima.
Kadhalika hivyo hivyo kwa mtu ambaye alikuwa mkulima, alikuwa analima eka 20 kadhalika, amenyang'anywa zile eka zote, ataenda kuishi wapi zaidi ya kwamba unamnyang'anya, unamzidi kummaliza awe maskini akose hata sehemu ya kulima. Kwa hiyo swala la ushirikishwaji pia katika masuala ya uwekezaji mkubwa, sehemu ambako unataka kumweka, lazima mipango iandaliwe mapema. Mipango lazima iandaliwe kwa kuwashirikisha pia na wale watu ambao unawatoa, ili wawe tayari katika kufanyaje, kukubaliana kutoka katika yale maeneo.
Katika suala la mipango miji ambalo kwa sasa limekuwa changamoto kubwa katika miji mbalimbali nchini, Mwalimu Josephat amesema makazi holela ni tatizo linaloendelea kuwepo katika maeneo ya mikoa yote nchini kwa ujumla. Hali hii inaonekana kuchukua sura mpya zaidi na inachangiwa kwa kiasi kikubwa na ongezeko la watu hasa mijini.
Inaonyesha kwamba hali katika miji yetu ya Kitanzania zaidi ya 90% ya miji ni kwamba haijapangwa. Wakazi wanaoishi ndani ya mji 90% mji haujapangwa. Kusema kwamba watu wanaishi katika mazingira ambayo sio rasmi, hayajapangwa. Na chanzo kikubwa cha miji yetu kutokupangwa ukiangalia ni masuala ya rushwa, masuala ya umaskini na masuala ya uhamiaji. Yani kila mtu anapenda tu awe na sehemu ya kuishi bila ya kuangalia ni kwamba anaishi wapi, ili mradi tu eneo lipo liko wazi na halina usimamizi mzuri ambao ni masuala ya rushwa. Mtu anaamua anajenga kibanda, mwisho wa siku inakuja masuala ya kubomoa. Kwa hiyo hali kubwa ni inayochangia ni kukosa usimamizi wa mazingira au wa maeneo katika miji yetu, ndio unakuta inafikisha hiyo 90%.
Lakini katika kukabiliana na changamoto ya ardhi na mipango miji nchini, serikali imekuwa ikitekeleza sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995 kwa takribani miaka 20 hadi sasa. Hata hivyo, zimejitokeza changamoto nyingi ambazo zinalazimu kufanya mapitio ya sera hiyo. Migogoro na malalamiko yanayotokana na ardhi ni changamoto zinazochukua nafasi kubwa katika jamii na imekuwa ikigharimu kwa kiasi kikubwa katika kuitatua. Kuongezeka kwa migogoro hii imekuwa ni changamoto zinazoikabili sekta ya ardhi pamoja na watumiaji mbalimbali wa ardhi, hususan wakulima na wafugaji, wawekezaji, wananchi, vijiji na hifadhi. Hata hivyo, kuongezeka kwa mahitaji ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji hususani katika sekta za kilimo, madini, viwanda na wananchi kutonufaika na uwekezaji unaofanywa katika ardhi na hivyo kusababisha migogoro baina ya wananchi na wawekezaji. Aidha, kutokuwepo kwa mipango ya matumizi endelevu ya ardhi mijini na vijijini na hata sekta ya ardhi kuvamiwa na madalali ni changamoto iliyoifanya serikali kuamua kuipitia upya sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995. Changamoto zote kwa pamoja zimelazimika kufanyika kwa mapitio ya sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995 ili kutoa mwelekeo mpya na usimamizi wa ardhi kwa manufaa ya Watanzania wote. Niliyekuandalia habari uchambuzi, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.